Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Moja kwa moja huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali, na leo hii unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo inapatikana WhatsApp, pia inapatikana Imo. Namba nyingine ni 0657861428. Namba nyingine ni namba ya Kenya ambayo ni Safaricom. Unaandika alama ya kujumlisha 254717979806, na yenyewe pia inapatikana WhatsApp na pia inapatikana Imo. Moja kwa moja tunaungana na Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Basi tuna ofisi zetu zifuatazo. Tuna ofisi maeneo ya jijini Mwanza, maeneo ya National pale. Mara kwa nyingi Dr. SHARiFU anapatikana hapo. Pia tuna ofisi nyingine maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana pale, na pia tuna ofisi nyingine maeneo ya Nakuru stage pale, maeneo ya Nakuru. Basi moja kwa moja unaweza ukampigia katika namba zake za simu hizo kwa msaada zaidi kwa matatizo mbalimbali. Leo hii mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mbele yetu utakuona nimekuletea masuala ya pesa, lakini pesa nishazungumzia mara nyingi, lakini leo umeona nimeleta koni hizi. Koni hizi unazoziona mbele yangu au fedha hizi unazoziona basi zina matumizi mengi na zina mambo mengi. Hizi coin unazoziona hapa mtazamaji, zinatumika katika masuala mbalimbali, kuondosha mikosi, balaa, nuksi na masuala machafu machafu. Pia wachawi wanazitumia kukuletea balaa, kukuletea nuksi, kukuletea mkosi au kukufungia masuala yako ya pesa yasiende vizuri. Unatakiwa kufanya nini? Pesa hizi usiokote njia panda, usiokote kabrini, usiokote njiani. Ukiona pesa hiyo umeikuta njia panda, jua ni mwiko mkubwa sana. Utabeba mikosi, utabeba laana mbaya kwako, na au utajuta. Utachukua kwenda kununua, lakini utakuwa umechukua mkosi na utakuwa umechukua balaa. Huo ni mwiko, usibebe vitu vya namna hii. Pesa za mawe kwa sababu zinatumika kukogea, kusafisha mwili. Unaweza ukachanganya muosha, unaweza ukachanganya maziwa, unaweza ukachanganya chumvi ya mawe, sukari, ukachanganya vitu hivyo na mbaazi pia ukatumia kuoga, kuondosha mikosi yako, neno na mwaga njia panda. Tayari atakayebeba basi atakuwa amebeba nuksi za kwako, ndio ujue zina madhara makubwa kwa mambo ya namna hiyo. Pia pesa hizi zinatumika katika masuala mengi. Ushanielewa? Pesa hizi kwanza, mtu mwenye pesa kama hizi, pesa za mawe, haitakiwi kwenda maeneo ambayo kuna dhahabu. Ukienda katika maeneo ambayo kuna dhahabu, basi ujue ukienda katika maeneo ya dhahabu ujue kwamba huwezi ukafanikisha masuala yako ya dhahabu vizuri. Sawa sawa, hilo inatakiwa ulielewe. Pia kitu kingine inatakiwa ujue kwamba pesa hii ambayo inatundu hii ni pesa ya maajabu makubwa sana, lakini nataka nikudonolee kidogo ili nisiwafundishe wengine wakazitumia vibaya. Pesa hizi ukiwa na utaratibu ndani ya mwezi ukawa unaipaka unaifunga kitambaa cheupe ukatia katika mfuko wako, baadhi ya kitu ikifika mwezi unaipaka, basi una uwezo wa kupata pesa wewe. Ina maana ukienda hata dukani unaweza ukanunua kitu cha 10,000 au kitu cha 50,000 ukapewa laki, kwa sababu yule atakayekuwa unampa atakuwa anakuzidishia hela, lakini mwiko wake ni kwamba usimwambie umenizidishia. Ukisema utakuwa umeharibu nguvu ya pesa yako hii. Inavuta sana masuala ya pesa, yani ina mvuto mkubwa. Hii pesa unaiona hapa ina mambo makubwa, ina siri kubwa sana, lakini nimekudonoshea kidogo. Ukihitaji elimu hii basi unaweza ukafika ofisini kwangu ukapata elimu zaidi hii. Pia mtazamaji, pesa hizi unaweza ukazitumia kuzioga, kama ni Kenya, Tanzania unachanganya, unakoga, ukubariki Kenya, ukubariki Tanzania, ukubariki Rwanda, ukubariki Burundi, uchanganya zote, tumia kukoga, utakubarika maeneo hayo kwa nguvu ya pesa hizi. Basi kwa hizo Mwenyezi Mungu, elimu niliyokupatia itakusaidia na utajifunza kitu na utajua namna gani ya kuzitumia na namna gani ya kujiepuka na hizi pesa. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelee kusubscribe channel yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu awe pia nanyi.